Nitaongezea kitu kimoja katika yale maneno yaliyopita pale. Kuna maneno yanayosema kwamba ikhtilafu zetu ni ndogo ndogo, ikhtilafu za furuu tu, si ikhtilafu za misingi. Maneno haya si kweli, maneno haya ni uongo tena wa wazi wazi, kwa sababu wao ndio wanaosema kwenye vitabu vyao kwamba wameongeza nguzo nyingine juu ya nguzo za Uislamu. Wanazungumza hili wazi wazi kwamba wao wameongeza nguzo juu ya nguzo za Uislamu tano zilizopo. Anasema Muhammad Hussein Ali Kashif al-Ghita, anasema al-imamiyatu yaziduna ala arkani al-islam al-khamsa, mashia imamia, Shia Rafidha wanazidisha juu ya nguzo za Uislamu tano, wamezidisha ruknan akhar, nguzo nyingine. Nguzo si masala kwamba madogo madogo, nguzo hasa kwamba mtu akiiacha nguzo hiyo ametoka katika Uislamu, na hivyo ndio wanavyoitakidi wao, yaziduna ruknan akhar ala arkani alislam alkhamsa. Wa huwa, nguzo hiyo ni huwa liitiqadu bil imama, kule kuitakidi uimamu. Kwa hiyo lile analosema pale kwamba Ali bin Abi Talib imamu wetu wa kwanza anahitaji nguzo nyingine juu ya nguzo tano za Uislamu mbele yenu, anaongeza nguzo nyingine. Lau angelifanya mtu mwingine ungesikia kwamba huyo mtu wa sehemu fulani, huyo kadha, huyo ana kadha, anataka kuleta farqa. Huyo anayeongeza nguzo ya sita aleti farqa, analeta muungano huyu. Kwani nyinyi mnakubaliana kwamba nguzo ni sita? Huyu haleti farqa. Na kama hii si farqa, farqa nyingine mnayoitaka ni ipi? Mpaka mjue kwamba hawa sasa wanaleta farqa. Wameongeza nguzo nyingine, nguzo ya uimamu, ay annahum ya'taqiduna anna al-imamata mansabun ilahiyyun kanubuwa, kwamba wao wanaitakidi kwamba uimamu ni cheo cha uungu kama vile utume. Ukimpinga kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu si imamu wa kwanza au Al-Hasan si imamu wa pili, wewe kama umepinga mtume. Kwa hiyo kufuru ya wazi wazi. Nani anamkufurisha mwenzie baina ya hawa watu? Nani anamkufurisha mwenzie? Kwa hiyo ukiliangalia jambo utaona kwamba ni maneno yamezungumzwa, lakini yule aliyeambiwa kwamba aje kusema kwamba ati yeye anawazungumzaje maswahaba, akadhihirisha yale yaliyomo hasa katika vifua vyao, pamoja ni kwa njia ya kuzunguka, lakini wala si kuzunguka hivyo basi tu. Yule mtu ambaye amekusudia kwamba hataki kuonyesha watu njia ya kheri, analazimisha kama maneno yale hayafahamiki, lakini maneno yanafahamika kwamba pale unatetewa ushia na pale kwamba unatukanwa usunni na wanatukanwa viongozi wa mwanzo baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiwemo Abu Bakar, Umar na Uthman, ambao ni khilafu na ahli sunna wanavyoitakidi.